Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo. Mungu kwanza, mengine baadaye. Ni wangapi wanafurahishwa na huduma hii kwa siku hii ya leo? Aha, jina la Bwana lipewe sifa sana. Na mtazamaji wa Star Region na Star TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Ntuzu, maarufu kama Bariadi, mkoani Simiyu, na leo tuko katika kipengele cha uimbaji na karama. Kama unavyotazama hapa nyuma, hawa ni miongoni mwa baadhi ya waimbaji katika mtaa huu, wanajulikana kwa jina la Bomani. Bomani Kwaya.
Naam.
Mnakuja na wimbo gani?
Tunakuja na wimbo unaosema Usiku Mtulivu.
Wimbo unasema Usiku Mtulivu. Huo wimbo ndio tutaanza nao na hawa waimbaji kutoka Bomani. Mara baada ya hapa nitakujuza kwaya gani itafuata, lakini tuna surprise pia, nitakusurprise kwamba kuna kwaya fulani ama kikundi kiko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Barikiwa na matangazo haya. Hii ni Star Region, The Way of God, inakuja kwa uzuri kabisa. Baki kuwa na sisi.
Usiku mtulivu, mwana wake Mungu akiwa Gethsemane, msaliti Yuda atokea kwake akiwa na jeshi kubwa. Aha, usiku mtulivu, mwana wake Mungu akiwa Gethsemane, msaliti Yuda atokea kwake akiwa na jeshi kubwa. Ni Mungu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, alitupenda sisi. Kafara yake Mwana wa Mungu ilikuwa malipo. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, alitupenda sisi. Kafara yake Mwana wa Mungu ilikuwa malipo.
Ngoja nikaongea nao.
Ahadi ya pekee kwa wanadamu wote, alisema atarudi tena.
Naam, mtazamaji karibu na sisi ujiunge. Kama unajiunga tu na sisi hujachelewa bado. Kipindi ni Matendo ya Kanisa, kipengele ni uimbaji na karama. Sasa kuna waimbaji ambao wamesifika sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nazungumzia The Voice TZ. Wanakuja hapa kwa wimbo mmoja ama mbili. Semeni amina jamani. Walikuwa Geita lakini wameona si vyema kuja kumsindikiza mgeni wao, mgeni wetu rasmi Jonas Singo mchungaji. Wako hapa siku ya leo. Hebu tushangilie amina kubwa sana. Wengi huwa tunazoea kuona tu kwenye ma TV, lakini leo tuko nao live hapa mbashara kabisa mtazamaji, na yote barikiwa mpaka ushangae. Tuko nao katika uzinduzi kule Dar es Salaam wa Erin Singers kama sikosei, lakini leo tuko hapa. Nitatamani nitete nao mawili matatu pia. Ujio wao hasa huku. Alafu mtazamaji, mimi mwenyewe naimba sauti ya 4 na besi. Naimba sauti ya 4 na besi. Fundi mitambo turekebishie vizuri mic hizo. Okay. Okay, nilitamani kuongea na kiongozi hapa kwamba mmetokea Geita.
Yes. Yes.
Imewapa changamoto gani ama challenge ipi mpaka mkatamani kuja hapa Bariadi baada ya kupita tu kule mkarudi Dar es Salaam?
Tulikuwa tumealikwa rasmi kwenye makambi ya Geita Adventist School. Kwa hiyo tulikuwa huko kwa wiki nzima.
Wiki nzima.
Sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nyumbani ni hapa Bariadi.
Oh.
Nyumba yetu iko tu hapo. Shangazi yangu huyo anaitwa Rusia Marco yuko hapa hapa.
Yuko hapa.
Kwa hiyo tumefika Jumapili usiku, ikabidi niwaconvince wenzangu wanisindikize. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani kwetu Migato.
Migato.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo nimetoka Migato nikaenda Nanga, then asubuhi ya leo mchana wakati tunakuja kutoka Migato na Nanga, nikasema ngoja tupite tumsalimie Pastor Singo. Nadhani hapo ndipo tulipokwama. Kwa hiyo hata wakituona hivi tunaona tuko wa Migato Migato kidogo.
Yeah, kweli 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 kweli.
Hatujawa rasmi kidogo. Ndio tabu.
Okay, sawa. Ndo tabugete.
Gete.
Sasa naomba mniimbie wimbo ambao umezoeleka sana ni upi? Hebu tutaje huko. Maisha ni kama reli. Tuanze kwanza ya kwenu ambao mmejiandaa, maana baada ya hapo nitakuja tuongee wengine.
Yes.
Karibuni sana kwa wimbo mmoja.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno.
Okay, sasa naomba mniimbie ule wimbo ambao tuliimba Gorani, watu wameupenda sana watazamaji wa Star TV na Star Region ambao tulianza nao asubuhi ule. Unaanzaje? Maishani mwangu, sijui utakuwa vizuri.
Yeah.
Oh, tuimbe huo. Alafu tunakuja kumalizia wimbo wa mwisho. Jamani, tunawaaga mrudi Dar es Salaam. Tubaki sisi wa huku Bariadi.
Open. Hello.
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 Hello. Hello.
Seba kujiwe. Badugu bane. Tule na furaha gete. Kumwimbira Seba. Nimeona kuna waimbaji. Hebu tufanye zoezi fupi kwa sababu kuna waimbaji hapa. Si ndio jamani? Nitaimba alafu mtanifuata. Mko tayari? Tuimbe kwa nguvu mpaka watu washangae kuna nini kinaendelea hapa. Yesu. Yesu. Ni hivyo hivyo. Tuanze tena. Yesu. Yesu. Yesu.
Badilisha na huyo mtu huyo nani?
Yesu. Yesu. Jamani wasukuma wenzangu, so yeah. Yesu. Niko gete. Yesu. Aya, tumaliza mwisho. Yesu.
Basi inatosha, inatosha. Hapo hapo inatosha.
Basi.
Tuimbie zamu yao sasa.
Maishani mwako, je, wamhitaji Bwana? Je, unyonge wako waweka kwake? Jaribu kubwa, hata jaribu dogo likuangushapo, je, wamlilia maishani mwako? Je, wamhitaji Bwana? Je, unyonge wako waweka kwake? Jaribu kubwa, hata jaribu dogo likuangushapo, je, wamlilia? Umeomba sana, bado hujasikia sauti yake. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe. Je, unapoomba na kumlilia Bwana anapochelewa kukupa jibu, maisha haya yanapokulemea, je, unakumbuka Yesu rafiki? Je, unapoomba na kumlilia Bwana anapochelewa kukupa jibu, maisha haya yanapokulemea, je, unakumbuka Yesu rafiki? Mtazame Yesu, hajachelewa kukupa jibu. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe.
Nipo nami hufurahi niendapo pote napo ataniongoza papo kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani nami Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, sitakimbia mauti, kushindania hakika. Nikiongozwa na Baba, kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Niwaalike tupige magoti tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu ketie juu pasiri mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako na kulitukuza mchana huu wa leo. Mungu wa mbinguni, umekuwa mwema kwetu, umetulinda mwaka mzima hadi makambi haya, sifa na utukufu zikurudie wewe. Baba wa mbinguni, umewaleta wajoli wako Baba wa mbinguni kwa ajili ya kumega mkate huu wa makambi pamoja na watumishi wako. Mungu wa mbinguni, sasa endelea kutuandalia sasa masikio yetu tukasikie. Endelea kuandaa mioyo yetu Baba wa mbinguni, ikaburudike na mafundisho haya na jina lako likapate kuinuliwa. Baba wa mbinguni, kila aliyekuja na shida yake mbalimbali kupitia makambi haya, Baba wa mbinguni, ukamjibu sawa sawa na mapenzi yako. Baba wa mbinguni, neno lako liko mbele yetu. Mtumishi wako atasimama, endelea kumufunika na utukufu wako. Anaponena neno lako la uzima, Yesu, mutumie kama upendavyo. Baba wa mbinguni, atasema nasi tutasikia. Baba wa mbinguni, yote ambayo tutakayojifunza yakatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini, ni katika jina la Yesu, amina.
Anayefuata ni mtumishi mchungaji mgeni wetu rasmi Jonas Singo. Baada ya waimbaji hawa, yeye atatumia muda mrefu wa kusimama na kunena neno la uzima. Pastor, karibu sana. Baada ya waimbaji, wewe uko tayari kwa ajili ya kusimama. Waimbaji, leteni wimbo kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wa makambi.
Nenda kwenye kamera yako.
Kimuli, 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 muli kimekwisha mulika. Kimuli, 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 muli kimekwisha mulika. Kimuli, muli kimekwisha mulika. Tumeuona mwaka wa makambi, wabaya na wema tumekutana, tumekutana nyumbani mwake Bwana. Kimuli, muli kimekwisha mulika. Tumeuona mwaka wa makambi, wabaya na wema tumekutana, tumekutana nyumbani mwake Bwana. Imelipokea kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Mioyo imelipukia kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki.
Tumeona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Leo imelipukia kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Leo imelipukia kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Leo imelipukia kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Leo imelipukia kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki.
Binamu umeniangusha.
Ya kuponya dhambi pale pa laba msalaba wake uo ni sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, ni upate upendo na kuvutwa nao pale pale msalaba, msalaba wake huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Isaya sura ya 5. Isaya sura ya 5 ndipo neno la Bwana linapotoka leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mafungu ya mwanzo na yale mafungu ya mwisho, lakini somo letu linatoka katika kitabu chote cha Isaya sura ya 5, na somo linasema shamba la mzabibu. Shamba la mzabibu. Biblia inasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini. Ni Isaya sura ya 5. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu namna gani jamani? Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, Amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mzabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba la mzabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Basi sasa nitawaambieni nitakalotenda shamba langu la mzabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitalibomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israel, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona humo hukumu na haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia vilio. Fungu la 26. Naye atawatwekea bendera mataifa toka mbali, naye atawapigia miunzi toka mwisho wa nchi. Na tazama, watakuja mbio mbio upesi sana, miongoni mwao hakuna achokae wala kukwaa, hakuna asinziae wala kulala usingizi, wala mshipi wa viuno vyao hautalegea, wala ukanda wa viatu vyao hautakatika. Mishale yao ni mikali na pindi zao zimepindika. Kwato za farasi zao zitahesabika kama gumegume, na gurudumu zao kama kisulisuli. Ngurumo yao itakuwa kama simba, watanguruma kama wanasimba. Naam, watanguruma na kukamata mateka na kuyachukua na kwenda zao salama, wala hakuna mtu atakayeokoa, wala na watanguruma juu yao siku hiyo kama ngurumo ya bahari. Na mtu akiitazama nchi ataona giza na dhiki, nayo nuru imetiwa giza katika mawingu yake. Niwakaribishe wapenzi watazamaji kutoka mahali mbalimbali, watu wa kila kabila, lugha na jamaa, kutoka pande za Tanzania na viunga vyake. Tuko katika mji wa Bariadi, makao makuu yalipo makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Haleluya. Makambi ya mwaka 2020 Bariadi, Mungu kwanza, na kwa sababu Yesu anakuja tena. Hebu tuombe. Yesu, asante kwa neema hii kubwa uliyotupatia. Somo hili la shamba la mzabibu lakawe baraka kwa kila mmoja wetu, na ushindi ukapatikane hata kwa wale wanaotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii, kupitia katika television ya Star Religion. Lete baraka zako kila mahali katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Nabii Isaya anapewa unabii tena na Bwana, na anamwambia Bwana, anamwambia niimbe wimbo wa mpenzi wangu. Unajua uhusiano wa ndoa unamaanisha na unafananisha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Unapokaa nyumbani wewe na mume wako na watoto, wewe ni sura halisi kati ya Kristo na kanisa lake. Nilikuwa nikiwaambia wanandoa mahali fulani na wakati fulani, nikiwaambia kama kuna neema kubwa inapasa kuoneshwa ni katika mambo ya ndoa. Yanawakilisha wokovu, yanawakilisha uhusiano wa Mungu na kanisa lake. Na Mungu wa mbinguni ni mume wa kanisa lake. Haleluya. Na unajua wakina mama wanapendwa kusikiliza. Wanapenda kusikilizwa. Moja ya shida ya wanaume inayowapata, hawasikilizi wake zao.
Wakina mama hakuna kitu wanachopenda kama kusikilizwa. Anaongea pumba zake, we msikilize. Anaongea point, we msikilize. Tena mtie moyo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Wakina mama, we msikilize tu. Kwa sababu wanawake wanaongea maneno 20,000 mpaka 30,000, inategemea betri zake ni mpya au za zamani. Yaani kwa siku mwanamke lazima aongee maneno 20,000. Sasa unafikiri anayaongelea wapi? Kwa mume wake. Na bahati mbaya wanaume wao masikio yao yanasikiliza maneno 5,000 tu mpaka 6,000 kwa siku. Ndio utasikia mume wako anakuambia usinipigie kelele. Ujue masikio yamechoka. Sasa Bwana anaweka wimbo wa mpenzi. Anaweka wimbo wa mpenzi, anaweka wimbo wa mpenzi ambaye ni kanisa lake. Anasema nilipanda shamba la mizabibu. Yeye ndiye mkulima wa mzabibu, na sisi ni mizabibu, na Bwana anatarajia kupata matunda. Swali ni hili, je, mwaka huu Bwana amepata matunda? Akikutazama pale nyumbani, je, Yesu amepata matunda? Akikutazama pale kazini, je, amepata matunda? Jambo la kwanza katika sura ya 5 ni matumaini ya mwenye shamba. Matumaini makubwa ya mwenye shamba. Na matumaini haya makubwa ya mwenye shamba, anatamani azae shamba mzabibu uzae matunda. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Bwana anatafuta matunda hata katika kambi hili. Mungu anatafuta matunda. Je, matunda yatazaliwa kwako? Je, matunda yatazaliwa? Je, matunda yatazaliwa katika maisha yako? Bwana anatarajia kuona matunda yakizaliwa kutoka kwa akina baba, kutoka kwa akina mama, kutoka kwa vijana. Anatamani kuona matunda. Hii inanikumbusha mfano wa Yesu. Siku moja akaona mtini umechanua na unapendeza, na akatamani kupata matunda pale, lakini akakosa. Akasema mti una ukatwe. Lakini akatoa mfano mwingine, akasema mwenye shamba alipoona ule mtini hauna matunda, akasema na ukatwe. Mwangalizi wa shamba akasema uachwe mwaka huu tu, tuupalilie, tuweke mbolea, tuweke nini, tuweke mikakati, tuone kama mwakani utazaa matunda. Ngoja nikwambie, kwa hakika ilikuwa ufe kwa korona, ilikuwa uende kwa mambo yasiyo ya magonjwa mbalimbali, ilikuwa uende kwa ajali, ilikuwa umalizike kwa ajali iliyokuwa mbaya. Lakini Yesu akasema mwaka huu nao. Kule ni uache mwaka huu. Hebu ngoja tuone, ngoja korona ipite, uenda kukazaa matunda. Ngoja mwaka upite, labda matunda yatapatikana. Ni kweli hata mke wako anajua wewe ni mlevi, anajua ya kwamba wewe hufai, wewe ni mzinifu, anajua hata mumeo anajua kwamba wewe si mwaminifu. Lakini Bwana anasema neema yangu inatosha, ngoja mwaka huu. Swali ni hili, mwenye shamba atakapokuja, je, atakuta matunda? Mwenye mzabibu atakapokuja, je, atakuta matunda? Habari gani maisha yako pale nyumbani? Habari gani mambo yako mahali fulani? Je, matunda yanapatikana? Ama mambo ni yale yale, miaka nenda miaka rudi? Habari gani ya uongozi wako katika kwaya, uongozi wako kwa kanisa, uongozi wako katika jamii? Je, jamii inapata matunda? Kwa sababu tunapozungumza hatuzungumzi mambo ya kiroho peke yake, tunazungumza pia na mambo ya kijamii. Bwana anataka kuona matunda hata kwa jamii tunazohusika nazo. Je, unazaa matunda? Wewe kiongozi wa kwaya, kwaya ina matunda? Kwaya Ina matunda ama kwaya miaka nenda rudi haijarekodi chochote, hakuna uniform mpya, alafu na wewe unajiita kiongozi wa kwaya. Je, kuna matunda? Kama unanipata punga mkono katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mzee wa kanisa, je, kanisa lina matunda? Je, majengo ya kanisa yanajengwa? Je, viti vimenunuliwa? Viko vyombo vya kupazia sauti? Bwana akija mwaka huu je, akipikisha hesabu anasema kweli yuko kiongozi wa kuzaa matunda hapa ama ni kiongozi wa maneno? Na Watanzania tuko wazuri katika kusema. Unajua mvua zilitupiga chenga sana mwaka huu. Mvua zinakupiga chenga, Ziwa Victoria liko hapo tu kilomita 60 kutoka Bariadi. Na hauna shamba hapo. Je, utazaa matunda mwaka huu? Wewe ni kiongozi wa familia, wewe ni baba, wewe ni mama. Je, matunda yanaonekana pale nyumbani? Ama toka vile zawadi za harusi miaka 20 iliyopita, kale kameza na stuli 6 ulizopewa ndio zile zile mpaka leo, vile vitambaa vya mauziuzi mekundu na bluu na njano ndio wakati wenzako wameshatoka zilipendwa huko. Swali hili, unazaa matunda? Kijana, uko kwenye darasa la vijana kwenye makambi kila mwaka, umekomaa mpaka pua inaonekana ya imekomaa, na wasichana wapo wanaimba hapa hauwaoni. Je, utazaa matunda mwaka huu? Kama unanipata punga mkono katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili katika sura ya 5, shamba la mzabibu. Bwana anatamka ole sita. Ziko ole sita zinatamkwa pale. Anatamka ole sita kwa shamba la mzabibu. Ole ya kwanza anayoitamka katika shamba la mzabibu ni ole kwa watu wachoyo. Mchungaji Rei ameongea hapa habari ya matoleo. Mimi nazungumza habari ya ukarimu. Kumbukeni, moja ya dalili za siku za mwisho, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Tunaishi katika kizazi kigumu sana ambacho hakina ukarimu. Ziko familia mwaka unapita hawajatembelewa hata na sisimizi. Hawajatembelewa hata na panya, kwa sababu ni wachoyo. Wana kiwango kikubwa cha uchoyo. Hawakaribishi yeyote. Wachoyo. Maisha ya wanadamu yameumbwa katika kupokea na kutoa. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani ili uishi lazima upokee na lazima ufanye nini? Utoe. Ndio maana hata tunapokula lazima tukatoe. Jamani, haleluya. Lazima tukatoe. Tena tunatoa vyote viwili, kubwa na nini. Na usipotoa unakwenda kwa daktari na unamwambia dokta, wiki imepita sifanyi nini? Sitoi. Na yeye atakuuliza hutoi ipi? Na wewe utamwambia ile ambayo haifanyi nini? Haitoki. Yaani maisha tu haya yakufundishe. Na ndiyo maana unakuta wazungu wanafanikiwa, kwa sababu wazungu ni watu wa kutoa msaada. Na sisi wa Afrika tunadidimia kwa sababu sisi ni watu wa kupokea tu. Usipende kuwa mpokeaji tu, kuwa mtoaji pia. Moja ya siri ya kufanikiwa ni kutoa. Jamani, haleluya.
Kama unataka ubarikiwe, kama unataka ufanikiwe, rafiki yangu, toa. Toa. Bariki wengine. Na Yesu ndiye akasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa. Kwanza anasema wapeni, alafu na ninyi mtafanya nini? Mtapewa. Wapeni alafu mtapewa kipimo cha kujaa. Sasa wewe unataka kupewa, ulimpa nani? Wewe unataka kupewa, wewe ulimpa nani? Ama umejawa na uchoyo mpaka sura yako ni ngumu kwa uchoyo. Yaani ni mchoyo, unaficha chakula, wageni wakija unakificha mpaka waondoke ndio unakitoa. Uchoyo uliozidi, haujawahi kusaidia yeyote. Wewe unataka kusaidiwa tu, lakini hujawahi kusaidia yeyote. Na ngoja niwaambie kitu, ili ubarikiwe lazima utoe. Yaani sikudanganye mtu kwamba tu akwambia ubarikiwe. Unabarikiwaje? Yaani unabarikiwaje bila kufanya kitu? Mkono mtupu wa ulambu. Isaka akawaambia watoto wake, nenda ukaniletee nile ili nipate kufanya nini? Wewe unafikiri baraka? Hata Yakobo alipoiba baraka alileta kitu. Akaandaa, unajua Yakobo aliandaliwa vile vitu na mama yake, na mama yake anajua mzee anapenda nini. Akakalangiza pale, akaweka mkaango pale. Mzee yuko kule anapiga harufu, anasema nyama hiyo sio kidogo. Acha mzee amiminike baraka, acha baraka zimiminikie Yakobo. Ngoja nikwambie rafiki, kama we ni kijana uko hapa unataka kubarikiwa, wape wazazi wako vitu. Haleluya. Kuna matoto tu yanahitaji baraka, yanahitaji baraka. Utabarikiwaje wakati hujambariki babako? Ngoja nikwambie rafiki, kama unataka mibaraka, toa kwa wengine, wabariki wengine, nawe utabarikiwa. Unataka kupewa vitu, toa vitu, toa vitu, pewa vitu, toa vitu, pata vitu, toa vitu, weka baraka. Haleluya. Sasa tu unataka mzee si unibariki hapo, unabarikiwaje? Yaani unabariki, mfano unabarikiwaje? Ole ya wachoyo. Ole ya pili. Hiyo ole ya kwanza ni ya wachoyo, iko fungu la 8. Ole ya pili ni ole ya wapenda anasa. Wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wanaolimbikiza vitu. Sasa hivi wewe nikuulize swali. Vile viatu pea 20 ulivyo navyo nyumbani ni vya nini? Wakati miguu inavaa pea moja kwa wakati, wewe una pea 30. Unajua kuna watu wanakufuru zisio na sababu. Wewe una kanga doti, kanga doti 200, vitenge vya toka mwaka 86 unavyo, ili iweje? Uko hiyo yote ni anasa. Unapoweka chakula kingi kuliko unavyoweza kukimaliza ni anasa. Unamwagaje chakula? Wapenda anasa kuna ole. Lakini iko ole ya wanaoleta fitina na kuwachongea wengine. Unajua kuna watu wengine hawatulii mpaka wengine waone wako na taabu. Yaani kuna watu kazi yao ni kuleta vurugu, kuwafanyia wengine figisu figisu. Oh, huyu amefanya hivi, oh, huyu amekula, oh, huyu amefanya figisu. Siko kila mahali. Biblia inatangaza ole kwa watu wa namna hiyo. Na kama uko wa hiyo kawaida, acha katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani jamii imejaa watu wenye roho mbaya. Roho mbaya. Yaani umenunua bodaboda ili mradi tu anaichukia, anakuwekea misumari ili iharibike, na ikiharibika sema hey, imeharibika sasa tuone ataendesha nini. Sasa ilipoharibika wewe umepata nini?
Hapo anasema bora tukose wote. Mtakosa. Sasa ukikosa wote wewe ukiugua nani atakubeba? Roho mbaya hiyo. Mwenzako amenunua kanguo kazuri tu kamtumba hapo, amempendeza. Si msimwambie, sio acha kumwambia hiyo nguo umenunulia wapi? Mwambie umependeza, acha roho mbaya. Bwana asifiwe. Mwambie umependeza, aka kanguo kamekutoa. Acha kumwambia hivi umenunulia wapi? Nani amekushonea? Acha roho mbaya hizo bwana. Alafu unaanza kumwambia wala ukupendeza. Kwani alikwambia umwambie amependeza? Kama mwenzako amefanya bora, msifie amefanya vizuri. Haleluya. Lakini kuna watu wenye roho mbaya, hata kwaya ikiimba vizuri wanasema hawakuimba sawa sawa, kuna noti fulani wameikosea. Wewe ulikuwa mwalimu wao, unajua huo wimbo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Hizo ni figisu. Wenzenu wameimba vizuri, sema amina, sema haleluya. Ngoja niwaambie kitu moja ya jambo linalowaangusha watu ni kuwavuta wengine chini. Ukiwa na tabia ya kuwavuta wengine chini, na wewe hutatoka hapo chini, kwa sababu wewe ni wa chini. Ila ukiwa na tabia ya kuwainua wengine juu, na wewe utainuliwa juu, na wewe utapelekwa juu, na wewe utapanda juu. Haleluya. Ila wewe tabu yako tu ni kuvuta wengine chini, njoo chini, njoo. Wewe kazi yako ni kukaa hapo chini kwenye matope, ni mtu wa matopeni. Wewe kazi yako ni kuvuta wengine chini, na unabaki tu hapo chini, na unakaa hapo chini kwenye tope chini. Na hata ukizikwa unazikwa chini, na utabaki chini. Katika kambi hili, hebu tuondoe roho za kuwavuta wengine chini, tuwapeleke mbali katika jina la Yesu. Na ngoja niwaambie kitu. Namna ambavyo Mungu ametuumba, kila Mungu amemwandalia njia ya mafanikio kila mmoja wetu. Yaani njia ya Pastor Ngondo mimi siwezi kuichukua. Hata nimwekee kauzibe kiasi gani, siwezi kuichukua. Bwana amemfungulia na ataenda. Kazi yangu ni kumsafishia aende, na mimi nina ya kwangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ziko kwaya nyingi hapa. Hata muoneane wivu, hawezi kuimba mkafanana. Kila mmoja na testi yake. Kwa hiyo kuwazuia wengine haikufanyi wewe uwe bora, ila kuwafanya wawe bora na wewe itakufanya kuwa bora zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Viwivu wivu hivi vimefanya jamii irudi nyuma. Na Watanzania tuko wazuri wa wivu, vifigisu figisu. Mwenzako amejenga nyumba bora, unatamani mafundi wake, unaambia punguzeni simenti ili tu nyumba isiwe imara. Una wazo jema hulisemi, unasema ngoja wakome, ngoja wakome, ngoja wakome. Wenzako wanaenda kwaya inaenda safari, inakwenda Maswa huko, wanakodisha costa hapa, na unajua hiyo costa ni mbovu, hauwaambii kwamba hiyo costa achaneni nayo ni mbovu. Unasema ngoja waende wakwamie hapo mbele, ili wakikwama hapo na ulivyo na roho mbaya, hata unapiga simu mmefika, ili usikie hawajafanya nini, hawajafika. Waseme mimi nilijua tu hamtafika, na kwa taarifa yako watafika hata kama ni mbovu. Ukae na roho mbaya yako. Na watu wana tabia mbaya ya roho mbaya. Unampeleka mtoto shule, eti unampeleka wapi? Asha, mtoto wangu nampeleka Msoma hapo, kuna sekondari imepatikana. Msoma hivi unapajua Msoma hiyo? Kwanza una ada ya kumpeleka huko. Kwani nani alikuambia hela zimeandikwa majina ya watu? Hela ni mali ya kila mtu. Acha kukatisha wengine tamaa. Watie moyo, waambie songa mbele katika jina la Yesu. Mwambie Bwana atakutetea. Acha kuwa mkatisha tamaa. Kanisa hili wanajenga hapa choo kizuri sana. Bwana watie nguvu, haleluya. Lakini kuna watu ambao walivyo na maroho hata sio roho ya korosho. Korosho ya watu ni nzuri, ukila ni nzuri. Walivyo na roho sijui ya mawe, sijui.
Kuna watu wana roho ngumu. Sema mbona mabati sio mazuri? Wewe ulitaka mabati yawe yapi? Kwa mfano ulitaka mabati yapi zaidi ya hayo? Wewe una kiwanda gani cha mabati? Ulitaka waweke nini? Waweke nyasi. Alafu na kuanza kusema lakini kwa watamaliza kweli, watamaliza kweli. Unajua ukiona vitu kama hivi, kanisa zuri kama hili limejengwa, watu wamepambana na roho ya kukatishwa tamaa. Ukiona wanakwaya wamerekodi, watu wamepambana na roho ya kukatisha tamaa. Ukiona mtu amejenga nyumba yake amepambana na roho ya kukatisha tamaa. Ukiona mtu amenunua kabodaboda kake, alichokipitia hapo njiani ni hatari. Sema ati unaenda kununua wapi pikipiki? Mwanza. Sema Mwanza nako kuna pikipiki. Hii ya kwangu nilinunulia kule, nilileta kutoka Japani. Kwani zote si zinatoka Japani zinakuja tu hapa? Acha kujidai kwamba wewe uko bora kuliko wengine, wote tuko size moja. Kwani wewe usiku unafanya nini? Si unalala kama wengine? Hey. Pua yako haijaenda juu, imeenda chini kama za kwetu. Masikio yako hayasikii zaidi kuliko ya kwetu, kila mmoja anasikia. Haleluya. Na sio kwamba unatembea kinyume nyume, kwamba uko special sana. Na wewe unatembea mbele kama wengine. Tuishie hapo. Ole. Ole nyingine ni ole ya wanaotakasa dhambi. Ole ya wanaotetea maovu, uovu unaotetewa. Na bahati yapi zaidi ya hayo? Wewe una kiwanda gani cha mabati? Ulitaka waweke nini? Waweke nyasi. Alafu na kuanza kusema lakini kwa watamaliza kweli, watamaliza kweli. Unajua ukiona vitu kama hivi, kanisa zuri kama hili limejengwa, watu wamepambana na roho ya kukatishwa tamaa. Ukiona wanakwaya wamerekodi, watu wamepambana na roho ya kukatisha tamaa. Ukiona mtu amejenga nyumba yake amepambana na roho ya kukatisha tamaa. Ukiona mtu amenunua kabodaboda kake, alichokipitia hapo njiani ni hatari. Sema ati unaenda kununua wapi pikipiki? Mwanza. Sema Mwanza nako kuna pikipiki. Hii ya kwangu nilinunulia kule, nilileta kutoka Japani. Kwani zote si zinatoka Japani zinakuja tu hapa? Acha kujidai kwamba wewe uko bora kuliko wengine, wote tuko size moja. Kwani wewe usiku unafanya nini? Si unalala kama wengine? Hey. Pua yako haijaenda juu, imeenda chini kama za kwetu. Masikio yako hayasikii zaidi kuliko ya kwetu, kila mmoja anasikia. Haleluya. Na sio kwamba unatembea kinyume nyume, kwamba uko special sana. Na wewe unatembea mbele kama wengine. Tuishie hapo. Ole. Ole nyingine ni ole ya wanaotakasa dhambi. Ole ya wanaotetea maovu, uovu unaotetewa. Na bahati